Ijumaa njema msikilizaji hapo ulipo, karibu katika matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Caro Robi.
Hujambo msikilizaji, na shukran kwa kujumuika nasi. Mimi ni Martha Saranga.
Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Israel imefanya mashambulizi zaidi angani dhidi ya Iran, huku Iran nayo ikizishambulia nchi kadhaa za Ghuba.
Mzozo wa Mashariki ya Kati umezua wasiwasi wa kuwepo uhaba mkubwa wa mafuta na gesi duniani.
Nchi kadhaa duniani leo zinasherehekea Idi el Fitr, kukamilika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Tunaadhimisha kumshukuru Allah subhanahu wa taala kutuwezesha kufunga siku Ramadhani kamili.
Na leo katika mjadala tunaangazia uamuzi wa shirikisho la soka barani Afrika CAF kuipokonya Senegal ubingwa wa AFCON 2025 na kuipa Morocco.
Ni jambo la kushangaza kwamba bodi ya rufaa baada ya Morocco kulalamika kwamba ilirejea, wakakaa chini mezani na kuamua mechi ambayo ilichezwa na maamuzi yake tuliyaona sana. Limeshangaza sio Senegal na Morocco pekee ama Senegal pekee, manake Morocco wanasherekea, bali ulimwengu mzima wa soka hadi hivi sasa.
Viwanjani, Manchester United kumsaka kwa udi na uvumba mrithi wa Casemiro. Sikiliza makala ya spoti hapo baadaye. Jina langu ni Yves Bucyana.
Lakini kwanza taarifa za habari nami Sabela Mwagodi. Israeli imetangaza kuwa imemuua mkuu wa kitengo cha ujasusi cha Basij nchini Iran, kikosi ambacho ni sehemu ya jeshi lenye nguvu la walinzi wa mapinduzi. Maafisa wa Israel wamesema kuwa Ismail Ahmadi aliuawa katika shambulio la anga lililotokea Jumatatu ambalo pia lilimuua kamanda wa kikosi hicho Gholamreza Soleimani. Aidha, jeshi la Israel limesema kuwa pia limetekeleza mashambulizi katika eneo la Nur kwenye mwambao wa bahari ya Caspian. Jeshi la walinzi wa mapinduzi la Iran limethibitisha kuwa msemaji wake Ali Mohamed Naini ameuawa katika shambulio hilo la anga, ingawa haikubainisha ni lini au wapi. Wakati huo huo, Israel imeendelea kutekeleza mashambulizi zaidi ya anga dhidi ya Iran. Milipuko mikubwa imeripotiwa katika mji mkuu. Vyombo vya habari vya Iran vimesema kuwa meli zake 16 za mizigo zilizotia nanga katika Ghuba zimeteketezwa baada ya kulengwa. Iran inasisitiza kuwa inaendelea kuunda makombora licha ya mashambulizi hayo ya mara kwa mara, huku jeshi la Israel likisema kuwa lilikuwa likilenga miundombinu ya utawala huo.
אנחנו פועלים עכשיו לא רק כדי להשמיד את הטילים.
Tutaendelea na mashambulizi, sio tu kuharibu makombora ya balistiki na miundo ya nyuklia iliyobaki. Tena imebaki michache sana, lakini pia tutaharibu viwanda vinavyowezesha uzalishaji wa uranium. Na sasa hivi baada ya siku 20 naweza kuambia Iran leo haina uwezo wa kurutubisha uranium na haina uwezo wa kuzalisha makombora ya balistiki. Tunaendelea kusambaratisha uwezo wao.
Ethiopia imeagiza kampuni za mafuta kutoa kipaumbele cha usambazaji kwa vyombo vya usalama, viwanda na usafirishaji, huku nchi hiyo ikikabiliwa na uhaba wa mafuta unaohusishwa na mzozo wa Mashariki ya Kati. Taarifa zaidi na Agnes Penda.
Mamlaka ya udhibiti wa nishati imesema itaimarisha udhibiti mkali katika usambazaji na uuzaji wa mafuta kote nchini Ethiopia. Kuna wasiwasi unaozidi kuongezeka kuhusu usambazaji kote barani Afrika, huku baadhi ya serikali zikifikiria vyanzo mbadala vya mafuta, huku viongozi wengine wakitoa wito wa utulivu ili kuepuka ununuzi wa bidhaa kwa wingi kutokana na hofu. Hali isiyotabirika inayoongezeka katika masoko ya mafuta duniani tayari imesababisha kupanda kwa bei za mafuta kwa zaidi ya asilimia 30 nchini Nigeria na Somalia.
Shirika la kimataifa la nishati limehimiza serikali kupunguza hitaji la mafuta, ikiwa ni pamoja na kuwahimiza watu kufanyia kazi nyumbani na kupunguza viwango vya kasi barabarani kwa kilomita 10 kwa saa. Shirika la kimataifa la nishati limesema kuwa kuvurugika kwa usambazaji kuliosababishwa na vita vya Marekani na Israel dhidi ya Iran kumesababisha msukosuko mkubwa zaidi wa usambazaji katika historia ya soko la mafuta. Shirika hiyo pia limewahimiza watu kuepuka usafiri wa anga pale inapowezekana. Bei za nishati zimepanda kwa kasi tangu Iran ilipojibu mashambulizi ya Israel na Marekani kwa kujaribu kufunga njia ya baharini yenye shughuli nyingi zaidi za usafirishaji mafuta duniani, mlango bahari wa Hormuz.
Unaendelea kusikiliza taarifa za habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Gavana wa jimbo la Borno lililopo kaskazini mashariki mwa Nigeria amesema kuwa msururu wa mlipuko ya kujitoa mhanga iliyosababisha vifo katika mji mkuu Maiduguri siku ya Jumatatu ilikuwa kikwazo cha muda tu kwa mafanikio ya hivi karibuni ya kiusalama. Profesa Babagana Umara Zulum aliambia BBC kuwa mji huo ulikuwa na utulivu wa kiasi, lakini alionya kuwa ni vigumu kupambana na kile alichokiita adui asiye na sura ambaye huenda amepenyeza katikati ya jamii za wenyeji. Aliongeza kwa kuwa Borno ni jimbo lililopo mpakani, hatari ya vitisho vya mipakani kutokana na kuongezeka kwa uasi wa Kiislamu katika ukanda wa Sahel hauepukiki. Na mwigizaji wa Marekani Chuck Norris amefariki dunia. Alikuwa na umri wa miaka 86. Norris alipata umaarufu wa mara ya kwanza aliposhinda taji la karate la uzani wa kati mnamo mwaka 1968, taji ambalo alishikilia kwa miaka 6 mfululizo. Baadaye alihamia Los Angeles kufundisha sanaa ya karate, ambapo wanafunzi wake mashuhuri walijumuisha Steve McQueen na Priscilla Presley. Alikuwa nyota maarufu wa filamu za mapigano katika miaka ya 1970 na ya 80 kupitia filamu kama vile Lone Wolf McQuade na Code of Silence. Pia alikuwa mwandishi wa makala ya tovuti habari ya mrengo wa kulia Marekani na Mkristo hafidhina alikuwa akieleza imani yake waziwazi wazi. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Isabela Mwagodi. Matangazo ya Dira ya Dunia yanasikika kupitia FM 93.3 Mombasa na Nairobi, 88.1 Kisumu na Nakuru. Yako pia kwenye tovuti yetu bbcnewsswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC News Swahili. Yanapatikana pia kwenye redio wa shirika mbalimbali kanda ya Afrika Mashariki na kanda ya Maziwa Makuu. Eid Mubarak kwa wasikilizaji wetu wote Waislamu, twatumai siku imewaendea vyema. Karibu tena. Mimi ni Caro Robi na mwenzangu ni Martha Saranga. Vipi, mmekula Idi huko Dar es Salaam?
Tutakula kesho bila shaka.
Ala, panapo majaliwa.
Haya, asante sana Caro Robi. Israel imefanya mashambulizi zaidi ya angani dhidi ya Iran. Milipuko mikubwa imeripotiwa katika mji mkuu wa Iran, Teheran. Vyombo vya habari nchini humo vinaripoti kuwa meli 16 za mizigo za Iran zimechomwa moto katika mashambulizi katika kanda ya Ghuba. Iran yenyewe imefanya mashambulizi ikiyalenga mataifa kadhaa ya Ghuba. Hayo yanajiri huku shirika la kimataifa la nishati likizitaka serikali duniani kuchukua hatua kupunguza mahitaji ya mafuta kama kuwahimiza watu kufanya kazi kutoka nyumbani, kupunguza safari zisizo za lazima na kuepuka safari za ndege ikiwezekana. Agnes Penda na maelezo zaidi.
Kituo kikubwa cha kusafishia mafuta cha Kuwait kimeshambuliwa kwa kutumia ndege kadhaa zisizo na rubani, huku Iran ikiendelea kuishambulia miundombinu ya nishati katika eneo la Ghuba. Kampuni ya mafuta ya taifa KPC imesema baadhi ya vitengo katika kiwanda cha Mina Al Hamadi vilishika moto na kulazimika kufungwa. Hii ni mara ya pili kwa siku ya pili mfululizo kwa kiwanda hicho kushambuliwa. Kuwait na Umoja wa Falme za Kiarabu zimesema mifumo yao ya ulinzi wa anga inakabiliana na mashambulizi ya makombora na ndege zisizo na rubani kutoka Iran, huku Bahrain ikiarifu kwamba ghala moja limeteketea kwa vipande vya makombora ilivyoviita uchokozi wa Iran, ingawa moto huo umedhibitiwa. Wakati huo huo, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema Israel itasitisha mashambulizi zaidi kwenye miundombinu ya gesi ya Iran kufuatia ombi la Rais Donald Trump, ingawa Netanyahu amekanusha madai kwamba alimshawishi Rais Trump kujiingiza katika vita dhidi ya Iran.
Does anyone really think that someone can tell President Trump what to do?
Hivi kweli kuna mtu anayefikiri kwamba kuna yeyote anayeweza kumwambia Rais Trump afanye nini?
President Trump always makes, come on. President Trump always makes his decisions, his decisions.
Rais Trump daima hufanya maamuzi yake kulingana na anachoona kinafaa kwa Marekani, na niseme, naamini pia kwa manufaa ya vizazi vijavyo.
President Trump always makes his decisions on what he thinks is good for America. And may I add, I think what is also good for future generations.
Wakati hayo yakijiri, bei ya mafuta inaendelea kuwa thabiti kwa karibu dola 107 kwa pipa moja, siku moja baada ya kupanda hadi zaidi ya dola 118 kufuatia mashambulizi katika eneo la Ghuba. Hali hii imefuatia kauli ya Israel chini ya shinikizo kutoka mjini Washington kwamba itasitisha Kwa muda mashambulizi dhidi ya visima vya gesi vya Iran. Mwandishi wa BBC Nick Marsh na maelezo zaidi.
The actual long-term consequences of these attacks, the implications of taking the Ras Laffan gas facility, for example, in Qatar, parts of it offline, facility, for example, in Qatar, parts of it offline for 3 to 5 years, according to the Qatari government, for 3 to 5 years, according to the 3 to 5 years, according to the Qatari government.
Athari za muda mrefu za mashambulizi haya ni kubwa sana. Kwa mfano, madhara ya kuchukuliwa kwa kituo cha gesi cha Ras Laffan nchini Qatar, ambacho baadhi ya sehemu zake zimezima kwa kipindi cha miaka 3 hadi 5 kulingana na serikali ya Qatar, ni kubwa mno. Hii ina maana pana na nzito katika sekta ya nishati. Nchi hizi ni wazalishaji wakubwa wa mafuta na gesi, na Qatar hasa ni mzalishaji mkubwa wa gesi.
The implications of that are quite severe.
Uwezo wake wa kuzalisha nishati kwa njia ya kawaida umeathiriwa vibaya kwa kiwango kikubwa.
These are major oil and gas producers, huge gas producer in the case of Qatar.
Kwa hiyo masoko yanatazama hali hii kwa wasiwasi mkubwa, yakitambua kuwa hali hii inatia hofu na inaweza kuwa na athari mbaya zaidi kwa siku zijazo.
Its ability to actually physically produce the energy being quite severely hampered. So markets are looking at that and are thinking this is quite concerning.
Nam, leo Iran inasherehekea Nowruz ambao ni mwaka mpya wa Kiajemi, wakati ambapo inakabiliwa na mashambulizi makali kutoka Israel. Robert Kiptoo na maelezo zaidi.
Jeshi la Israeli limefanya mashambulizi ya anga katika mji mkuu wa Iran, Teheran, huku raia wa nchi hiyo wakiadhimisha sikukuu ya Nowruz, siku ambayo ni sikukuu ya mwaka mpya kwa watu wa jamii ya Waajemi. Kwenye taarifa iliyotolewa na jeshi la mapinduzi la Iran, limesema kuwa msemaji wake Ali Mahmud Naini aliuawa kwenye mashambulio hayo. Kwingineko, sauti za ndege za kivita zilitawala anga ya mji mkuu wa Lebanon, Beirut, mapema hii leo, huku mabomu yakilipuka katika maeneo kadhaa mjini humo na viunga vyake. Afisa mmoja wa serikali ya Lebanon amesema kuwa sauti za ndege hizo zilitikisa anga la mji huo, huku raia wakiadhimisha sikukuu ya Idul Fitri. Rais wa Marekani Donald Trump amesema kuwa ameagiza Israel kusitisha mashambulizi dhidi ya Iran.
I told him, don't do that, and he won't do that. We didn't discuss, we do.
Niliwaambia msifanye hivyo au vile.
We're independent.
Tunajadiliana.
We get along great.
Wajua, sisi tuko huru na wao wako huru, lakini tunashirikiana vyema, na wakati mwingine wao wanachukua maamuzi yao wenyewe, na nisiporidhika nawafahamisha kuwa msifanye hivyo.
It's coordinated, but on occasion he'll do something, and if I don't like it, and so we're not doing that. We're independent. We get along great. It's coordinated, but on occasion he'll do something, and if I don't like it, and so we're not doing that anymore.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kwa upande wake amesema kuwa Israel inaendelea kuchukua maamuzi yake mwenyewe kuhusu maeneo wanayoshambulia nchini Iran, lakini amekiri kuwa pia wao wanapokea maelezo zaidi kutoka kwa rais wa Marekani Donald Trump.
Israel acted alone against the Islawiya gas facility.
Israel yenyewe ilifanya mashambulizi katika kiwanda cha gesi cha Islamia, lakini Rais Trump pia ametuagiza tusifanye mashambulizi zaidi na tumesitisha mashambulizi yetu dhidi ya Iran.
Fact number two, President Trump asked us to hold off on future attacks. Fact number two, President Trump asked us to hold off on future attacks, and we're holding out.
Waziri wa ulinzi wa Marekani naye amesema kuwa walifahamu wazi kuwa Iran italipiza kisasi mashambulio hayo ya Israel.
We knew that there was going to be an Israeli action. We knew that that would precipitate an attack against American forces, and we knew that if we didn't preemptively go after them before they launched those attacks, we would suffer higher casualties and perhaps even higher those killed.
Tulifahamu wazi kuwa Israel ilikuwa inajiandaa kufanya mashambulizi na tulifahamu wazi kuwa kitendo hicho kitasababisha wanajeshi wa Marekani kushambuliwa. Na tulijua wazi kuwa tusipowashambulia wao kabla ya kufanya mashambulizi hayo, tungekuwa na madhara makubwa sana na idadi ya wanajeshi ambao wangeuliwa ingekuwa kubwa zaidi.
And then we would all be here answering questions about why we knew that and didn't act. An attack against American forces, and we knew that if we didn't preemptively go after them before they launched those attacks, we would suffer higher casualties and perhaps even higher those killed.
Na hivyo tungekuwa tukijibu maswali ni kwa nini tulifahamu tishio hilo na hatukuchukua hatua.
And then we would all be here answering questions about why we knew that and didn't act.
Taifa la Lebanon lilitumbukia katika vita vinavyoendelea la eneo la Mashariki ya Kati mapema mwezi huu wakati wapiganaji wa kundi la Hezbollah walipoanzisha mashambulizi ya roketi nchini Israel kufuatia kuuawa kwa kiongozi wa kidini wa Iran Ayatollah Ali Khamenei. Nchini Uingereza, ofisi ya waziri mkuu wa nchi hiyo imesema kuwa taifa hilo halitaingilia kati mzozo wa Israel, Marekani na Iran. Uamuzi huo umejiri baada ya waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi kumfahamisha waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Yvette Cooper kuwa ikiwa Uingereza itaruhusu Marekani kutumia vituo vyake vya kijeshi, Iran itachukulia hatua hiyo kama kuingilia kati mzozo huo moja kwa moja. Nchini Israel, kiwanda cha mafuta kilichoko mjini Haifa kimeharibiwa vibaya kwenye mashambulio yaliyofanywa na Iran, lakini pia ripoti zinasema kuwa shughuli za usafishaji wa mafuta katika kiwanda hicho zinaendelea. Ripoti zinasema kuwa baadhi ya miundombinu ya kiwanda hicho iliharibiwa wakati wa shambulio hilo. Kiwanda hicho ambacho kiko katika maeneo ya kaskazini mwa Israel ndicho kikubwa zaidi nchini humo.
Huku hayo yakijiri, watu wawili wanaoshukiwa kuwa majasusi wa Iran wamekamatwa baada ya kujaribu kuingia katika kituo cha jeshi la wanamaji la Uingereza nchini Scotland. Idara ya polisi nchini humo imesema kuwa mwanaume mmoja na mwanamke mmoja wamekamatwa na kuwa uchunguzi unaendelea. Kituo hicho cha kijeshi ni makao makuu inayohifadhi nyambizi zote za nyuklia za Uingereza, na ripoti zinasema kuwa mwanamume huyo anaaminika kuwa raia wa Iran.
Bei ya mafuta duniani imeendelea kuwa tulivu kwa takriban dola 107 kwa pipa siku moja baada ya kupanda hadi zaidi ya dola 118 kufuatia mashambulizi katika eneo la Ghuba. Hali hiyo inajiri baada ya taarifa ya Israel kusema baada ya shinikizo kutoka Washington itasitisha kwa muda mipango ya kushambulia miundombinu ya gesi ya Iran. Taarifa zaidi na Isabela Mwagodi.
Bei za mafuta na gesi ziliendelea kupanda siku ya Ijumaa, huku masoko ya hisa nayo yakikabiliwa na msukosuko wa kibiashara kutokana na kuongezeka kwa mgogoro wa Iran. Bei za gesi asilia nchini Uingereza zilishuka kidogo Ijumaa baada ya kupanda siku ya Alhamisi na kufikia kiwango cha juu zaidi katika kipindi cha miaka 3. Mafuta ghafi ya Brent yalizidi kupanda tena kwa asilimia nyingine 2 hadi kufikia karibu dola 111 kwa pipa. Masoko ya kifedha pia yalipoteza haraka faida baada ya bei kuyumba huko jijini London na kote Ulaya. Soko la hisa la kampuni kubwa yaani blue chip za Uingereza lilifungua bei za juu, lakini baadaye zilishuka kwa asilimia 0.6 kabla ya kutulia. Kulikuwa na anguko la bei kote Ulaya, huko Ufaransa na Ujerumani zikishuka kwa asilimia 0.4. Siku ya Alhamisi, kiashirio cha soko la hisa kilianguka duniani kote baada ya mashambulizi ya Israel yaliyolenga miundombinu ya nishati na kusababisha Iran kushambulia Qatar, ambapo kiwanda muhimu cha Shell cha kubadilisha gesi kuwa nishati ya majimaji kiliharibiwa katika shambulio hilo. Hali ya soko ilionekana kuimarika mwanzoni kufuatia taarifa ya Alhamisi usiku kutoka kwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kwamba angesitisha mashambulizi zaidi kwenye nyanja za gesi za Iran kufuatia ombi la rais wa Marekani Donald Trump baada ya mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Iran kusababisha bei za mafuta kupanda kwa kiasi. Lakini wataalamu walisema kuwa biashara itaendelea kukumbwa na misukosuko, kwani mgogoro huo hauonyeshi dalili za kumalizika, ikiwa ni wiki 3 tangu mashambulizi ya Marekani na Israel dhidi ya Iran yaanze. Mchambuzi mkuu wa Swissquote Ipek Ozkardeskaya alisema licha ya hali ya utulivu katika kipindi cha asubuhi, hali ya kutokuwa na uhakika na mabadiliko ya bei yataendelea kuwepo. Wataalamu wa Saxo waliongeza wasiwasi utabaki kuwa athari za mgogoro huu zitahisiwa kwa muda mrefu hata baada ya mapigano kupungua. Mgogoro huu tayari umesababisha wasiwasi mkubwa wa usambazaji ambao haujawahi kushuhudiwa, huku wazalishaji kote katika ukanda wa Ghuba wakisitisha kwa pamoja uzalishaji wa takriban mapipa milioni 11 kwa siku. Isabela Mwagodi, Dira ya Dunia, BBC.
Hali ya huzuni imeshuhudiwa mjini Jerusalem baada ya mamia waumini wa Kiislamu kulazimika kuswali sikukuu ya Eid nje ya lango la mji wa kale kufuatia kufungwa kwa msikiti wa Al Aksa. Hatua hiyo imechukuliwa na mamlaka za Israel kutokana na hali ya usalama inayohusishwa na vita vinavyoendelea dhidi ya Iran. Frank Mavura na maelezo zaidi.
Waumini hao walikusanyika mapema alfajiri wakiwa na mikeka yao ya kuswalia, wakitumaini kuruhusiwa kuingia katika eneo hilo takatifu. Hata hivyo, walizuiwa na polisi wa Israel waliokuwa wameimarisha ulinzi katika milango ya mji huo. Baadhi ya waumini walionekana wakipaza sauti za Allahu Akbar huku wakijaribu kusogea karibu na lango la Herod, lakini walikumbana na vikwazo vikali kutoka kwa maafisa wa usalama. Katika matukio kadhaa, polisi walitumia nguvu kuwatawanya, ikiwemo gesi ya kutoa machozi. Licha ya hali hiyo, waumini hao walifanikiwa kuswali kwa muda mfupi barabarani karibu na lango hilo, ambapo imamu mmoja alitoa hotuba fupi akiwahimiza kumwomba Mungu na kuwa na matumaini ya ushindi kwa wanaodhulumiwa. Kwa kawaida sikukuu ya Eid huwakutanisha maelfu ya waumini huku zaidi ya watu 100,000 wakihudhuria ibada katika msikiti wa Al-Aqsa. Hata hivyo, mwaka huu hali imekuwa tofauti kabisa kutokana na vikwazo vya kiusalama. Mamlaka za Israel zinasema kuwa hatua hiyo inalenga kulinda maisha ya watu, hasa kufuatia mashambulizi ya makombora kutoka Iran. Pia imepiga marufuku mikusanyiko mikubwa ya watu ili kupunguza hatari ya madhara. Hata hivyo, baadhi ya Wapalestina wana wasiwasi kuwa kufungwa kwa maeneo hayo matakatifu kunaweza kuwa sehemu ya mabadiliko ya muda mrefu Kuhusu upatikanaji wa maeneo ya ibada mjini Jerusalem. Kwa waumini wengi, hali hiyo imeacha maumivu makubwa moyoni, wakisema kuwa Ramadhan na Eid bila kuswali katika msikiti wa Al-Aqsa ni kama kupoteza sehemu muhimu ya maisha yao ya kiimani.
Na kuiangazia sikukuu hii ya Eid ni mwenzangu Skola Kisanga alizungumza na Sheikh Muhamed Isa kutoka Tanzania na Sheikh Hassan Kinyua kutoka Kenya.
Hii ambayo kwamba tunaisherekea inamaanisha tutakuwa tunaadhimisha kumaliza kwa mfungo wa Ramadhani, kwa sababu Allah subhanahu wa taala kwenye Qur'ani tukufu alipozungumzia sauma alisema, enyi ambao kwamba mmeamini, mmefaradhiwa juu yenu kufunga kama walivyofaradhiwa walikuwa kabla yenu. Kisha Allah subhanahu wa taala akasema ayyama maadudat, ni siku zenye kuhesabika, na akasema Allah zikimalizika, walitukmilu lidda, kamilisheni idadi ya Ramadhan, walitukabiru llaha ala ma hadakum, na mtukuze Allah kwa kuongoza, walaalakum tashkurun, ili mpate kumshukuru Allah. Tunaadhimisha kumshukuru Allah subhanahu wa taala kutuwezesha kufunga siku Ramadhani kamili.
Masha Allah, asante sana Sheikh Hassan Kinyua. Lakini Sheikh Muhamed Isa, narudi kwako na kuuliza sasa, kwa nini kumekuwa kuna tofauti ya kusherehekea sikukuu hii ya hasa Eid al-Fitri? Tukiangalia nchini Tanzania leo hawasherehekei, kule nchini Kenya wanasherehekea na baadhi pia ya nchi nyingine. Tofauti hii huletwa na nini hasa?
Tofauti hii inaletwa na tafsiri ya aya za Qurani au hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hazikuanza leo. Wakati Mtume mwenyewe akiwepo, siku moja aliwaambia maswahaba, la yusalliyanna ahadakum al-asra illa bibani Quraidha, mmoja wenu asisali sala alfajiri ila kule kwenye kambi ya Bani Quraidha ambako walikuwa wanapigana nao vita. Sasa wakaondoka muda wa dhuhuri, wakiwa njiani ikafika alasiri. Kuna wengine wakasema bana, alasiri imefika, ni muda wa kuswali, na tumeambiwa sisi sala hii ni kwa waumini, ni ibada yenye wakati maalum, kwa hiyo tunasali hapa. Wengine wakasema hapana, sisi tuliambiwa tusisali mpaka tufike kule. Kwa hiyo wakatofautiana, wengine wakasali, wengine hawakusali. Walivyorudi kwa Mtume wakamwambia kilichotokea. Mtume akamwambia, nyinyi nyote mmepatia. Na haya mambo ya mwandamo wa mwezi, kuna mitazamo miwili. Wako wanaosema sisi mwezi ni mahali, yani mwezi wa hapa tulipo mpaka tuone umeandama. Wengine wanasema mwezi popote ukiandama duniani, tukipewa taarifa ikathibiti, sisi tunafungua au tunafunga. Kwa hivyo ni hizi tofauti za tangu na tangu, wala si jambo jipya.
Naam. Sheikh Hassan Kinyua, leo ni sikukuu ya Eid al-Fitri hapo nchini Kenya, pia ni siku ya Ijumaa, siku maalum kabisa ya sala kwa dini ya Kiislamu. Utofauti wake utakuwa ni nini ikiwa leo ni sikukuu ya Eid al-Fitri lakini pia leo ni siku ya Ijumaa?
Hakuna kitu kubwa kama kukutana Ida Fitri ama Idul Adha na Ijumaa, inakutana Idi mbili. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema ikikutana Idi mbili basi mjue ni furaha kubwa sana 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 kwa Uislamu. Man asa Allah fi yawm al-Eid fakaannama asa Allah fi yawm al-Waid, mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu katika siku ya Idi ni kama alomwasi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Kwa hivyo hii inaashiria kwa kuwa Kiyama kitazuka katika siku ya Ijumaa ama siku ya Eid. Ndivyo ilivyoelezwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kulingana na ulamaa wengi wakichukua kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni maana tutaswali Eid na tutarudi tuswali Ijumaa. Kinyume na wengi ambao kwamba wanasemaga ikiwa siku ya Eid na Ijumaa zimepatana, Ijumaa inatupiliwa mbali na itaswaliwa Eid na itaswaliwa Ijumaa, isipokuwa kwa watu ambao wanatoka mbali na msikiti. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaruhusu warudi kule walikokuwa wametoka, alafu wataswali kule adhuhuri. Kwa hivyo wale wa mjini lazima waswali Eid na waswali salatu Ijumaa.
Sheikh Muhamed Isa, leo kama sikukuu ya Eid al-Fitri, Muislamu anatakiwa kusherehekea vipi na kufanya nini? Mambo yepi yanatakiwa kufanywa na mambo yepi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyakataza?
Siku ya Idi el-Fitri anatakiwa ale kitu cha kufungua kinywa kuonyesha kwamba yeye amefungua. Lakini ile Idi la Haji huwa unaamka ukiwa hauli kitu mpaka baada ya sala. Kwa hivyo la kwanza kabisa unatakiwa utie chochote, lakini pia ujiandae kwa ajili ya kwenda kuswali swala ya Idi. Na kabla ya kuswali swala ya Idi kuna kubwa zaidi, Kutoa zakatul fitri ambayo ni kama sadaka ya kusaidia wale ambao hawana uwezo siku ya Idi, na wao wapate kufurahia sikukuu ya Idi sawa na wengine, kuliko kujitazama wewe mwenyewe. Kwa hiyo ukihakikisha umeshatoa zakatul fitri kama inavyotakiwa, basi unajiandaa kwa swala ya Idi kwa kuoga. Hiyo ni suna ya swala ya Idi, unaoga kama ilivyofundishwa, kisha utavaa nguo yako nzuri na kujipakaa uturi kwa wale wanaume, alafu unaamka na takbiri zile. Na swala ya Idi inatakiwa iswaliwe kwenye muswala nje.
Eid Mubarak to everyone out there. Whole families together and celebrate. Today's the day, so come on, no time to waste. Sometimes the world takes us so far, though miles apart.
Tunaendelea kuwatakia Eid Mubarak Waislamu wote ambao leo wanasherekea Idul Fitr, lakini kuna wale ambao watasherekea kesho, wako na hakika kwenye pilkapilka hizo za kujiandaa kukamilisha vizuri mwezi mtukufu wa Ramadhan. Jafari Kopo Moshi akiwa kule Moshi Tanzania anasema suluhisho pekee la vita ni mazungumzo ya amani. Kupitia ukurasa wetu wa Facebook ameandika hivyo. Lakini Mbaraka Moshi anasema Eid Mubarak, asante nawe pia uwe na Idi njema. Pius Mnyamwezi wa Nzega Tanzania anasema anatupata vizuri bila mushkili wowote pale alipo. Petro Meshak wa Singida naye pia anasema anawatakia Idi njema Waislamu wote popote pale walipo. Justin Kato ukiwa kule Mbeya Tanzania, asante pia kwa kutuandikia ujumbe wako. Na Ali Mrangi Gigiri Mresa wa Dar es Salaam Tanzania anasema kila laheri Waislamu wote duniani wanaosherekea sikukuu ya Eid hivi leo. Ni kushukuru pia James Ruta, Paul Shayo na Pama Saidi kwa kuwa nasi katika matangazo ya leo jioni. Bila shaka nikipata nafasi nyingine nitasoma ujumbe wako. Kefo Banchi Onchiri pia nimekuona hapo na Kamoja Amri Mahwa. Lakini kwa sasa tunaelekea viwanjani kwake Yves Bucyana.
Nam, nianze na vikombe vya Ulaya. Timu ya Aston Villa itakutana na Bologna katika hatua ya nane bora, huku klabu hiyo ikishinda kwa jumla ya mabao 3-0 ilipoiondoa timu ya Lille ya Ufaransa. Unai Emery ambaye ameshatoa ubingwa wa Europa League mara nne sasa amepiga hatua nyingine kuelekea kukomesha ukame wa mataji wa miaka 30 kwa klabu ya Villa, jambo ambalo pia litaipa klabu hiyo nafasi ya kurejea katika michuano ya ligi ya mabingwa Ulaya, Champions League. Ni wakati ambapo Ismaila Sarr amefunga mabao mawili huku Crystal Palace ikipata ushindi dhidi ya AEK Larnaca ya Cyprus waliokuwa na wachezaji tisa katika muda wa ziada na kufanikiwa kutinga hatua ya robo fainali ya michuano ya Conference League. Mshambuliaji huyo wa kimataifa wa Senegal alifungua ukurasa wa mabao katika dakika ya 13 na kuipa timu ya kocha Oliver Glasner mwanzo mzuri nchini Cyprus kufuatia sare ya bila kufungana katika mchezo wa kwanza uliopigwa kusini mwa London wiki moja iliyopita. Nayo Nottingham Forest imejihakikishia nafasi katika robo fainali ya Europa League baada ya kupata ushindi wa penalti dhidi ya timu ya Denmark Midtjylland kufuatia mchuano wa kusisimua hatua ya 16 bora. Kikosi cha kocha Pereira sasa kitachuana katika robo fainali dhidi ya Porto mwezi ujao. Katika timu ya Manchester United, usajili wa kiungo mpya wakati unaonekana kuwa kipaumbele kikuu kwa Manchester United msimu huu wa kiangazi. Elliot Anderson, Carlos Baleba, Adam Wharton na Sandro Tonali wote ni walengwa wa kuchukua nafasi ya Casemiro anayetarajiwa kuondoka. Kwa kifupi ni kwa heri kwa namba 18, wakati Mbrazil huyo akiondoka na karibu kwa namba 6, kiungo mkabaji wa kisasa na muhimu ambaye klabu hiyo ya Old Trafford inataka mrithi. Lakini mambo si rahisi hivyo. Kufuzu kwa ligi ya mabingwa Champions League, kuteua kocha mpya na kisha kumsajili kiungo huyo. Kuna mambo mawili muhimu yanayohusiana na mchakato huo ambayo yanapaswa kutatuliwa kabla ya United kupanga njia ya kumsajili mrithi wa Casemiro. Kwanza kabisa ni kufuzu kwa Champions League, alafu kisha bila shaka kuna jambo la pili la nani atakuwa kocha mkuu wa kudumu wa United kwa msimu ujao. Michael Carrick anazidi kujiimarisha katika nafasi yake ya kupata kazi hiyo kwa mkataba wa kudumu kupitia matokeo anayoyapata.
Kama akifanikiwa kuiongoza klabu hiyo kumaliza katika nafasi nne za juu, atajihakikishia atajithibitisha kuwa mgombea makini, ingawa mvuto wa kuteua kocha mkuu mwenye sifa ya ngazi ya juu haupaswi kupuuzwa wakati United ikiamua utambulisho wa meneja wao ajaye. Lakini bila kujali nani atakuwa kwenye benchi la ufundi, hitaji la namba 6 mpya ni la dharura, huku mchakato wa kutambua walengwa ukiwa umepamba moto. Bado nikizungumzia Manchester United katika ligi kuu ya soka ya England inayoendelea leo usiku, inasafiri kwa Bournemouth na wikendi nzima zitapigwa mechi kadhaa zikiwemo Liverpool itakayokuwa ugenini kesho dhidi ya Brighton. Mengi zaidi kuhusu ligi ya England nifuatilie katika mtazamo wangu punde sipunde. Kumbuka pia Jumapili itapigwa fainali ya kombe la Carabao, Arsenal ikitoana jasho na Manchester City. Arsenal ndiyo timu pekee iliyosalia ikiwania makombe 4 msimu huu. Na huo ndio mwisho wa makala ya spoti. Jina langu ni Yves Bucyana.
Tayari saa 1 kamili Afrika Mashariki, saa 12 kamili Afrika ya Kati. Habari kuu jioni hii: Israel imefanya mashambulizi zaidi ya angani dhidi ya Iran, huku Iran nayo ikizishambulia nchi kadhaa za Ghuba. Mzozo wa Mashariki ya Kati umezua wasiwasi wa kuwepo uhaba mkubwa wa mafuta na gesi duniani. Nchi kadhaa duniani leo zinasherehekea Idi el Fitri, kukamilika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na leo katika mjadala tunaangazia uamuzi wa shirikisho la soka Afrika CAF kuipokonya Senegal ubingwa wa AFCON mwaka 2025 na kuipa Morocco. Hii ni BBC.
Barabara kabisa, msikilizaji, kama ndo mwanzo unajiunga nasi, ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ukiwa nami Caro Robi nikiwa Nairobi na mwenzangu ni Martha Saranga akiwa kule Dar es Salaam, matangazo ambayo unaweza kuyategea sikio kupitia FM, tovuti yetu bbcnewsswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC News Swahili, lakini vilevile kupitia redio wa shirika mbalimbali kanda ya Afrika Mashariki na kanda ya Maziwa Makuu. Na sasa na kurejesha kwake Yves Bucyana na mtazamo wake kuhusiana na mechi za ligi kuu ya Premier England wikendi hii.
Karibu katika mtazamo wangu, mambo ni yaonavyo katika ligi kuu ya soka ya England. Jina langu ni Yves Bucyana. Bournemouth inaialika Manchester United na tabiri sare ya 1-1. Brighton ni mwenyeji wa Liverpool na kwenda upande wa Liverpool kushinda 2-1. Fulham inapepetana na Burnley na tabiri ushindi wa Fulham 3-0. Everton itakuwa nyumbani dhidi ya Chelsea na tabiri sare ya 1-1. Leeds United itakipiga dhidi ya Brentford na kuinyuka 2-1. Jumapili Newcastle United ni mwenyeji wa Sunderland na kuichapa 3-1. Aston Villa itaialika West Ham na kuinyuka 2-0. Tottenham Hotspur ni mwenyeji wa Nottingham Forest na tabiri ushindi wa Tottenham 1-0. Kumbuka pia kuna kombe la Carabao fainali, Arsenal ikipepetana na Manchester City na kuishinda 2-1. Mtazamo wangu ni kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tukutane tena wikendi ijayo. Jina langu ni Yves Bucyana.
Nam, barabara kabisa msikilizaji, na kuelekeza kwenye tovuti yetu kuna taarifa kemkem hapo. Chuck Norris afariki dunia akiwa na umri wa miaka 86, lakini Trump awaita washirika wa NATO waoga ni miongoni mwa taarifa zilizopewa kipaumbele. Meli zipi zinaruhusiwa kupita mlango bahari wa Hormuz licha ya hofu ya mashambulizi? Lakini vilevile fahamu nchi zinazosherehekea Idi hivi leo ni miongoni mwa taarifa ambazo zimepewa kipaumbele hapo. Tetesi za soka Ulaya Ijumaa, Real Madrid na Man U za mpigania Bruno Guimarães ni miongoni mwa hizo ambazo utakutana nazo hapo iwapo utatembelea tovuti yetu. Lakini kwa sasa nampisha mwenzangu Victor Kenani kuletee mjadala wetu wa wiki wakiangazia maswala ya Senegal na Morocco na AFCON 2025.
Karibu kwenye mjadala wetu wa wiki, na hapa leo tunazungumzia maswala ya spoti na shirikisho la soka Afrika, yani Confederation of African Football, limetunuku kombe la Africa Cup of Nations mwaka 2025 kwa Morocco, likibatilisha ushindi wa awali wa bao 1-0 wa Senegal. Uamuzi huo unatokana na CAF kubatilisha matokeo ya fainali kufuatia malalamiko kuhusu tukio la wachezaji wa Senegal kuondoka uwanjani, yani ile wanaita walk off, na hivyo kuitangaza Morocco kuwa mabingwa kwa ushindi wa mezani wa mabao 3-0. Katika kujadili hili leo niko naye Romario Gakuba, mchambuzi wa michezo kutoka Rwanda, na ninaye Hamisa Abdurrahman, mchambuzi pia kutoka Tanzania, na hapa Nairobi naye Abula Ahmed, mwandishi na mchambuzi wa spoti kutoka Kenya. Karibuni sana.
Shukran sana Kenan.
Shukran sana.
Tuanze matokeo haya ya fainali kubatilishwa, mnayonaje kwanza?
Asante.
Ni jambo la kushangaza na kushtua sana, manake hakuna aliyetarajia. Unajua fainali ilichezwa miezi miwili iliyopita na mshindi alijulikana. Na kandanda kama ilivyo michezo mingine ina sheria zake. Asilimia kubwa ya sheria zinatekelezwa unapokuwa uwanjani. Uwanja wa mpira tuseme yadi 120, 100, vipimo vyake vile ambavyo vinahitajika. Kwa hiyo kulingana na sheria ambazo zilifuatwa katika mechi hiyo na mwamuzi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Jean Jacques Ndala, ni kwamba aliruhusu mchezo kuendelea baada ya wachezaji wa Senegal kususia kutokana na kutokubali yale maamuzi ya kuwapatia mkwaju wa penalti, na mechi ilisitishwa kwa takriban dakika 15, kati 15 hadi 17, lakini mwisho wa siku mechi walirejea na wakapata bao kupitia Pape Gueye Senegal, na wakapata ushindi katika muda wa ziada, wakakabidhiwa taji na medali na sherehe, wakarejea nyumbani. Kwa hiyo ni jambo la kushangaza kwamba bodi ya rufaa baada ya Morocco kulalamika kwamba ilirejea, wakakaa chini mezani na kuamua mechi ambayo ilichezwa na maamuzi yake tuliyaona katika. Kwa hiyo ni jambo la kushangaza mpaka hivi sasa, na limeshangaza sio Senegal na Morocco pekee ama Senegal pekee, manake Morocco wanasherekea, bali ulimwengu mzima wa soka hadi hivi sasa.
Hamisa, wewe umeichukuliaje uamuzi huu?
Na kwangu binafsi ni tusi kwa mpira wa Afrika, kwa sababu baada ya fainali kamati ya nidhamu ilikaa na kutoa adhabu kwa matukio ambayo hayakufaa yaliyotokea katika mchezo ule wa fainali, na wachezaji mbalimbali walipigwa faini na kufungiwa baadhi ya michezo, ikiwemo wachezaji wa Morocco, mfano kama Ismail Saibari, wakati anachukua ile taulo la goalkeeper, kuna goalkeeper namba 2 wa Senegal, kuna mchezaji wa Morocco Achraf Hakimi, kuna mashabiki wa Senegal. Kwa hiyo maana hayo ni matukio ambayo CAF waliyaona na walijiridhisha kwamba ndiyo matukio pekee ambayo yatapaswa kuadhibiwa baada ya mchezo ule, lakini matokeo ya mchezo husika hayakupaswa kubatilishwa. Baadaye, baada ya miezi miwili ndio nakuja kubatilishwa matokeo yale. It means kwamba kuna influence nyingine ambayo ndio imetumika, kwa sababu kwa vifungu ambavyo wamevitumia article ya 82 na article ya 84 vile vinafanya kazi kiwanjani wakati mchezo bado haujatamatika. Yaani wachezaji wakishatoka kiwanjani, alichokipaswa kukifanya Jean Jacques ni kupuliza filimbi ya kutamatisha mchezo na kuwakabidhi Morocco kombe, kwa sababu kwa sheria, kwa kanuni ile, timu itakapojiondoa kiwanjani pasi na idhini ya mwamuzi, basi itakuwa imeupoteza mchezo ule. Lakini baadaye wachezaji walirudi na mchezo ukaendelea na bingwa akapatikana kwa ushindi wa kiwanjani wa dakika zile 30 nyingine za nyongeza ambazo ziliongezwa. Kwa hiyo ina maana kwenye mantiki kama hiyo, IFAB wametunga sheria ambazo ndo tunazitumia dunia nzima kwenye swala la football, na walikuwa wanafahamu namna gani ambavyo mashirikisho yatakuwa na influence ya kuwanyonya wale wadogo, yani wale ambao watakuwa na power watawanyonya wale wadogo. Ndipo pale ambapo wakaweka sheria namba 5 ya kwamba matokeo ya mchezo wa mpira wa miguu yataamuliwa kwa filimbi ya mwamuzi. Mwamuzi ndo mwenye matokeo ya mwisho ya mchezo, na kile ambacho kilitokea kiwanjani kwamba mwamuzi alipuliza filimbi kutamatisha mchezo kwamba Senegal ndo alipaswa kuwa bingwa. Kwa hiyo ina maana kwamba kutokea pale mpaka sasa hivi ile article 82 na 84 hazifanyi kazi tena, kwa sababu Senegal walitoka kwenye vyumba vya kubadilishia nguo na wakarudi kiwanjani. Kwa hiyo mpaka pale tayari imekufa na Senegal wamekata rufaa, na I think ni kesi nyepesi sana kwa CAS kuweza kuiamua, kwa sababu wao watakachokifanya ni kuwarudisha kwenye kanuni zenu. Kanuni zinasema vipi? Kanuni inasema hivi. Mwamuzi ndo ambaye aliumaliza mchezo, aliumaliza matokeo akiwa vipi? Aliumaliza matokeo bingwa akiwa Senegal. Simple kabisa, Senegal anabaki na kombe lake. Kwa hiyo hiki kilichotokea I think ni harakati za kuendelea kuunajisi mpira wetu baada ya kile ambacho kilitokea katika mchezo wa fainali.
Abula, unadhani CAF ilipaswa kuchukua hatua wakati wa mechi badala ya kusubiri hadi mechi ishe?
Naam. Wakati kama tumesikia Hamisa akizungumzia kwamba yale makosa ambayo yalifanyika kulikuwa na uchunguzi, walikaa chini wakafanya, na watu ambao walikuwa na makosa walichukuliwa hatua za kisheria.
Kama ilivyohitajika. Lakini tunapozungumzia kuhusiana na mchezo wa soka na sheria zake, ni kwamba matukio na matokeo yanakamilika ukiwa uwanjani. Kwa hiyo CAF haikupaswa mechi baada ishaisha ndo waje wakae chini tena wabatilishe ushindi wa Senegal, timu ambao tuliona wakichukua ushindi ambao ni halali kulingana na mamilioni ya watu ambao walitazama mechi kama barani Afrika zaidi ya bilioni 1 na ulimwenguni kote. Kwa hiyo sidhani kama ilikuwa sawa kwa CAF kuja kukaa chini mezani tena na kutoa uamuzi wakati ambapo mechi tayari tulikuwa tushaona mshindi ndani ya dakika 90 ama na nyongeza dakika 120 ambapo Pape Gueye alifunga bao la ushindi. Kwa hiyo ni jambo bado ambalo mpaka hivi sasa linatushangaza kama wafuasi wa soka barani Afrika.
Hamisa, wacha nikuje kwako. Kitendo cha Senegal kutoka uwanjani kilikuwa na msingi wa haki ama ilikuwa ni makosa ya kinidhamu?
Okay. Senegali unaweza ukawaelewa kwa sababu tukio lile lilitokea baada ya wao kukataliwa goli lao na mwamuzi aligoma kwenda kulirudia lile tukio kwenye VAR, akaamini kwamba amejiridhisha kwa kitendo ambacho alikiona kwamba wakati Senegal wanakwenda kufanya attempt ya lile goli kuna faulu ambayo alifanywa Ashraf Hakimi. Hazikupita hata dakika 2, tukio lingine la faulu kwenye boksi linatokea baina ya beki wa Senegal dhidi ya mshambuliaji wa Morocco Brahim Diaz, na mwamuzi akaenda kwenye VAR na kurudi na kutoa ishara ya kwamba Morocco anapaswa kunufaika na mkwaju wa penalty. Kwa haraka haraka, kwa matukio ambayo yalikuwa yanatokea kuanzia huku nyuma kwenye hatua ya makundi, robo ya 16 bora mpaka fainali, kulikuwa kuna hisia za kwamba Morocco anabebwa katika kila mchezo. Kwa hiyo inawezekana ile hisia iliwachukua wachezaji wa Senegal, wakaona kuna namna ambavyo wanaonewa au wanadhulumiwa na mwamuzi, ndipo pale ambapo hisia zilipowachukua wakaamua kutoka uwanjani baada ya kocha wao Pape Thiaw kuwatoa kiwanjani. Kuwa na haki ni jambo jingine, lakini kuvunja sheria ni jambo jingine. Kitendo cha Senegal kutoka kiwanjani, walivunja kanuni na kanuni pale ilipaswa kusimamiwa, kwa sababu kwa article 82 na 84 hazionyeshi, yani ile ni kanuni ambayo haijajitosheleza, haionyeshi tukio gani litakupasa wewe kutoka kiwanjani, wala haionyeshi utatoka uwanjani na kukaa kwa muda gani. Yani kitendo tu cha wewe kutoa mguu kiwanjani pasina idhini ya mwamuzi, mwamuzi anapaswa kupuliza filimbi muda ule ule na kumpatia mpinzani wako ushindi, lakini mwamuzi hakupuliza filimbi, na maana kwamba kitendo cha Senegal kufanya lile kosa tayari mwamuzi alishalibatilisha lile kosa kwa sababu mchezo uliendelea, na I think mwamuzi ndio ambaye alipaswa kuadhibiwa kwa sababu yeye ndo alifanya makosa ya kushindwa kusimamia kanuni. Kwa hiyo hapo ukiangalia Senegal wenyewe wao kama wao kosa walilifanya, lakini tayari mwamuzi alishakuja kubatilisha kosa lao kwa sababu mwamuzi alishindwa kusimamia hiyo kanuni. Kwa hiyo unaelewa kosa walilifanya, haki walikuwa nayo, lakini sasa kuwa na haki haimaanishi uvunje kanuni, kwa sababu kitendo cha kutoka kiwanjani, mchezo wa mpira wa miguu lazima uchezwe kwa dakika husika, ziwe 90 ziwe 120. Yeyote ambaye anakwamisha mchezo usichezwe, huyo hapaswi kuendelea na mchezo na mwenzake anapaswa kuweza kunufaishwa. Na kwa kukumbusha tu, tukio la namna hili lilishatokea mwaka 2019. Ilikuwa fainali ya CAF Champions League baina ya Wydad Casablanca na Esperance de Tunis. Hivi hivi Wydad walitoka uwanjani. Esperance alipaswa kuwa bingwa na mwamuzi aliwapa Esperance ubingwa. Baadaye CAF akabatilisha ubingwa ukaenda kwa Wydad. Kesi ikawa nyepesi, kesi kaenda kasi. Kasi wakawarudisha, rudini kwenye kanuni zenu. Kanuni zinasema vipi? Kanuni zinasema timu itakapotoka kiwanjani, basi yule ambaye amebaki ndo anapaswa kupewa ushindi. Kesi ikawa nyepesi, Esperance akapewa ubingwa. Kwa hiyo ni mfululizo tu wa matukio ambayo yamekuwa yakiendelea hapa katikati, ambayo kuna yanakuwa ni kama double standard. Kuna wengine ambao wanapendelewa, then kuna wengine wanakuwa wananyongwa.
Romario, unadhani kwa kiwango gani VAR ilihusika katika kuleta mchanganyiko huu wa maamuzi?
Hata kwenye mechi za makundi VAR walikuwa wanatoa wanaonyesha makosa makubwa, lakini ni kama walikuwa yani hawafuatilii sana, kama alivyozungumza mwenzangu, kosa alilolifanya Senegal alikuwa amefunga goli na kwa nini hawakurudi kwenye VAR kwenda kutizama kilichofanyika ni nini? Baada ya dakika 2 wakatoa penalti. Sasa hiyo sema kwamba VAR yenyewe ilihusika kwenye makosa haya yaliyotendeka katika mechi hii, na hiyo ndio ilikuwa ikawaletea hasira sana wachezaji wa Senegal kuondoka uwanjani. Lakini vile vile hata kama waliondoka uwanjani, walikuwa hawana haki ya kutoka uwanjani. Kanuni ilitakiwa kutumika licha ya kwamba walionyesha hisia zao, lakini ye mwenyewe alitakiwa kuendelea na mchezo kutokana na kanuni zinasema nini.
Nikuje kwako Abula, na sasa tuzungumzie kuhusu rufaa ya Senegal ambayo wamesema watakata kwenye mahakama ile ya Court of Arbitration for Sports. Unaona nafasi gani ya Senegal kushinda rufaa yao?
Kuna nafasi kubwa, manake kama tulivyosema ni kwamba mechi ilikamilika uwanjani na mshindi alijulikana uwanjani, ingawa ni njia nyingine refu sana, manake katika mahakama ya michezo kule katika taifa la Uswizi inaweza chukua kati ya miezi 9 hadi mwaka mmoja mpaka tujue mbivu na mbichi itakwenda vipi, na hawana budi Senegal, manake hapo ndipo walipofikishwa na shirikisho la soka barani Afrika, na lisilobudi hubidi wakati mwingine. Kwa hiyo nadhani ni njia mwafaka wamechukua, tusubiri tuone itakwenda vipi, manake haitakuwa maamuzi ya rahisi, lazima utaratibu fulani ufuatwe, na tunasubiri kuona itakwenda vipi, lakini ni jambo ambalo tunatarajia kwamba Senegal watakabidhiwa. Manake jambo ambalo linatushangaza ni kwamba kwa nini uamuzi huu unaamuliwa na watu wachache ambao wana sheria, na ukiangalia mechi tayari iliamuliwa ikiwa uwanjani. Tayari mengi yamezungumzwa, tumesikia baadhi ya wachezaji wa zamani akiwemo rais wa zamani wa Liberia ambaye ndiye mshindi pekee wa Ballon d'Or, mchezaji wa Afrika wa zamani George Weah akisema kwamba si uamuzi mzuri na ni uamuzi ambao unatia doa soka barani Afrika.
George Weah.
Si yeye pekee bali wengi wamezungumza, na hata ukatoa maamuzi kwamba Senegal hawakustahili kuwa washindi kulingana na tabia zao katika uwanja. Ameulizwa mchezaji wa timu ya taifa ya Senegal ambaye anacheza klabu ya Everton, Idrissa Gana Gueye, kiungo, akasema kwamba kweli unaweza tupokonya medali ambazo ulipatia, unaweza tupokonya ile taji ambayo nasemekana sasa hili limezuiwa na jeshi katika taifa la Senegal, lakini kitu ambacho huwezi tupokonya ni zile hisia, na tumeona manake walisherehekea walipofika nyumbani Dakar Senegal, wakasherehekea na familia zao.
Yeah. Tutazungumzia hilo. Na nadhani mataifa mengi ya Afrika.
Watu walisherehekea. Kwa hiyo unaweza toa pengine uamuzi mezani kwamba haya, rejesheni medali, rejesheni kombe, lakini ile hisia na ulimwengu wote uliona ni jinsi gani Senegal walijituma hadi mwisho wa siku wakashinda lile taji.
Nikuje kwako Hamisa, na unaona hoja kuu ya Senegal inaweza kuwa ipi katika kuwasilisha kesi yao mbele ya CAS, na iwapo ripoti ya mwamuzi inaweza kuwa muhimu sana?
Watakachokifanya Senegal, hoja yao kuu itawarudisha kasi kwenye sheria ambazo zinausimamia huu mpira wa miguu, kwa sababu sisi tunaongozwa, unajua kanuni zile za CAF zinatuongoza sisi bara la Afrika, lakini zile sheria za IFAB zinaongoza dunia nzima ya mpira. Kwa hiyo zile ni sheria za kwetu sisi, ni kanuni. Watawarudisha kwenye kanuni za mpira wa miguu kwamba kwenye kanuni namba 5 inazungumza kuhusu mwamuzi, kwamba mwamuzi ndio ambaye ni nahodha mkuu wa kuongoza jahazi lile la dakika 90 pale kiwanjani. Yeye ndo atakayeamua tukio lolote lile. Akiamua kadi nyekundu ni yeye ndo ataamua, akiamua goli limefungwa likafutwa ni yeye ndo ataamua. Na ndio maana tumekuwa tukiona timu inaweza ikafunga goli likakataliwa, lakini baada ya dakika 90 hakuna kamati yoyote itarudisha goli. Kamati itamwadhibu mwamuzi kwa kukataa goli halali, lakini matokeo ya lile goli hayawezi yakarudi. Kwa hiyo mwamuzi ndio ambaye anaamua chochote. Kwa hiyo watu watakachokifanya ni kuwarudisha IFAB kwamba kanuni za mpira wa miguu zinazungumza hivi na hivi. Ni kweli tulikosea, tulitoka kiwanjani, lakini tulirudi na mchezo uliendelea. Mchezo haukukwama muda ule, mchezo ulirudi ukaendelea, na mwamuzi ndo ambaye aliruhusu mchezo uendelee na tukafunga goli. Mwamuzi aliliridhia lile goli na mwisho akapuliza filimbi ya kutamatisha mchezo, sisi tukiwa ni mabingwa. Iweje sasa hivi ubingwa uende kwa mtu mwingine kwa kupitia kanuni, au ubingwa uende kwa mtu mwingine kwa kupitia email, na wakati mchezo wa mpira wa miguu ulichezwa kwa dakika 90? Na ndipo pale ambapo CAS wenyewe watarudi sasa kwenye kanuni. Kanuni inazungumza nini? Kanuni ambayo CAF wameitumia ya kifungu cha 82 na 84 ni kwamba timu itakayotoka kiwanjani pasina idhini ya mwamuzi kwa muda wowote ule itapaswa kupoteza mchezo huo. Je, wakati Senegal wametoka, mwamuzi alipuliza filimbi kutamatisha mchezo? Jibu ni hapana. Basi tutachorudi kukiangalia sasa ni kwamba mwamuzi aliendelea na mchezo na bingwa alipatikana kiwanjani. Kwa hiyo ndio maana kwangu nasema ni kesi simple, na huu ni mfululizo wa kesi ambazo CAF wamekuwa wakizipoteza. Kesi 2019 walipoteza. Na pia kingine, hii hofu pia inaendelea baada ya uwepo wa mtu kama Fouzi Lekjaa ambaye huyu ni rais wa shirikisho la mpira wa Morocco, ambaye pia ndo makamu wa kwanza wa rais wa shirikisho la mpira la Afrika. Lakini pia ni yupo katika kamati pia ya I mean ile executive committee yupo pale. Pia katika kamati ya mashindano ya kombe la dunia 2030 ambayo pia Morocco atakuwa ni mwenyeji yupo. Kwa hiyo ana vyeo vingi sana. Kwa hiyo uwepo wake pia pale inawezekana ukawa unaathiri moja kwa moja au unapelekea moja kwa moja hawa Morocco wanakuwa wanapendelewa.
Naam.
Juzi hapo fainali za WAFCON za wanawake zimebidi ziahirishwe kwa sababu Morocco wamekataa kuandaa mpaka pale ambapo rufaa yao itasikilizwa. Kwa hiyo unaona hichi ambacho kinatokea kiukweli kabisa. Namuelewa Patrice Motsepe hahusiki kwa sababu kwenye hizo Kamati za nidhamu na pamoja na bodi ya rufaa, yeye sio mjumbe. Pia katiba inamfunga, anakuwa hana kauli, yeye mwenyewe anapelekewa email kwamba maamuzi tuliyotoa ni haya. Kwa hiyo Patrice Motsepe namuelewa, lakini kwa hichi kinachoendelea kiukweli tuna unajisi kabisa mpira wa Afrika.
Romario, tukuje kwako sasa, na tayari Senegal wana siku 10 ya kukata rufaa. Je, inatosha kwa maandalizi ya kesi nzito kama hii? Na ikiwa Senegal watashinda rufaa hii, nini kinaweza kutokea kuhusu kombe lililotolewa tayari?
Nafikiri wanasheria ambao wana uzoefu mkubwa kuweza kuangalia kesi hii. Kesi hii ni kesi kubwa, lakini wanasheria, lakini sasa ni kesi ambayo tunaweza kusema ni rahisi. Na mwisho wa siku nikiangalia kilichotokea kutokana na kanuni ambazo Senegal wanazifuatilia, naamini kwamba wataweza kushinda kesi kutokana na kwamba makosa yalifanyiwa na nani na mwamuzi, kwa sababu kanuni za mpira zinaonyesha kwamba wachezaji kama wametoka uwanjani basi angetoa uamuzi kwamba hawa mechi haitaendelea. Kwa hiyo mimi naona kwamba itakuwa ni kesi rahisi na Senegal wataweza kupata ubingwa wao.
Tukuje kwako sasa, kuanzisha namna hii ya kubadilisha matokeo na kuleta yale ambayo wanasema ni ya mezani. Je, inafungua dirisha lingine la watu kuweza kupambana katika miaka iliyopita?
Sidhani. Manake ukiangalia imefungua watu macho zaidi. Manake hivi sasa ukiangalia karne hii ya 21 watu wanafuatilia soka, watu ni wasomi zaidi ukilinganisha na miaka ya nyuma. Jambo zuri kwamba watu ambao wanafuatilia jambo hili wengi wamelichukulia kama dhihaka, kama mchezo. Manake umeona hasa kwenye mitandao ya kijamii watu wakisema lile bao la marehemu Diego Armando Maradona kombe la dunia mwaka 1980 zilirejeshwe, manake alifunga mtu, umeona. Kwa hiyo watu wanachukulia basi imetokea, na inakuwa ni aibu zaidi kwa shirikisho la soka barani Afrika kwamba kwa nini muache mwanya kama huu ujitokeze. Kwa hiyo badala ya kuchukulia kwamba ni jambo ambalo litachukuliwa kwa uzito zaidi kwamba soka ya Afrika inaelekea mahali ambapo hapastahili, watu wamechukulia pengine kuna ulegezo fulani umeonekana, na CAF wenyewe nadhani wanafaa kukaa chini wazingatie na kuangalia ni njia gani nyingine mwafaka ya kubadilisha mambo kama haya. Si jambo zuri, na tunaomba kwamba CAF watachukulia ni kama is a learning curve, na pengine itasaidia kuboresha soka barani Afrika, maanake imetia doa kubwa sana. Chembelecho Hamisa amesema wamesha najisi soka ya Afrika. Si hatuko mahali pazuri.
Asante Hamisa, ulikuwa umegusia vifungu 82 na 84. Unadhani vinafaa kurekebishwa ili kuepuka utata kama huu?
Hapana. Kwangu hapana, natamani viendelee kubaki hivi hivi na nitatoa sababu. Unajua hii ni football na football lazima iheshimiwe. Vitendo vya unajiamulia kutoka uwanjani kwangu na vita ni uhuni kwenye mpira. Haijalishi una haki kiasi gani. Kwa sababu gani nasema hivi? Ikiwa tutakwenda kugusa pale kwenye ile kanuni kwamba utaruhusiwa kutoka labda unakaa kwa muda fulani, mchezo wa mpira wa miguu utakuwa unachezwa kwenye mazingira hayo. Mtu atakapokuwa anajihisi kwamba anaonewa atajiamulia tu kutoka uwanjani, ataondoka. Which tunakuwa sasa huo unakuwa tena sio mpira. Unakuwa ambao unakuwa ambacho kinakuwa kinafanyika hapo ni kitendo ambacho ni cha kihuni, ambacho kwenye football hatukiruhusu. Kwangu naamini siku zote ili sheria iwe nzuri inabidi iwe inaumiza. Kwangu natamani iendelee kubaki hivi hivi kwamba yeyote ambaye atajisikia kutoka kiwanjani kwa kuhisi ameonewa, mchezo utaishia hapo hapo, ambaye amebakia kiwanjani atapaswa kunufaika. Kwa sababu mimi binafsi kwenye mchezo ule, by the way, nilikuwa na support Senegal, lakini kwa kitendo ambacho walikifanya, pamoja na kwamba walikuwa na haki, kwangu hakikuwa ni kitendo ambacho kwenye football nilikifurahia, kwa sababu ni mdau wa mpira ambaye napenda mchezo wa miguu, mchezo wa mpira wa miguu uchezwe kwenye mazingira safi na salama. Natamani kanuni iendelee kubaki hivyo hivyo ili isiwape room watu kujihisi kwamba wana uwezo wa kutoka kiwanjani muda wowote ambao wao wanajisikia kuweza kutoka. Kwa hiyo kanuni ibaki hivyo hivyo. Na nafikiri pia sisi wa Afrika tuna tatizo moja, hatupendi kusoma kanuni. Nafikiri kwa sababu zile peji ni nyingi sana, kwa hiyo mtu kuanza kupitia anaona uvivu. Lakini pia na sisi tuwe tuna utamaduni au tuna desturi ya kuwa tunasoma hizi kanuni, kwa sababu hizi ndo zinazoongoza mpira. Bila hizi kanuni mpira huwezi kuchezwa. Na pia hawa waamuzi waweze kuzisimamia hizi kanuni, kwa sababu kwenye mazingira kama yale Janja Kizi ndio alipaswa kuweza kuhukumiwa kwa sababu yeye alishindwa kusimamia kanuni, kanuni ambazo zinatuongoza, kanuni ambazo labda zingepaswa kuwanufaisha Morocco, kwa sababu Senegal alitoka, ingawa walikuwa na haki lakini walitoka.
Nikuja kwako Romario, na unadhani changamoto ni gani kwa CAF ambayo inakumbana nazo katika kusimamia sheria zake?
Kwanza niweze kusema kwamba kuna mapungufu katika kanuni za mpira ambazo wanatakiwa kuzifanyia kazi, na naweza kusema kwamba hii mechi ama haya matokeo yameonyesha kwamba kuna mapungufu zaidi ambayo yako kwenye mpira, na wanatakiwa kurudi kwenye kanuni zao kuweza kutengeneza mazingira mazuri ili kuhakikisha hakuna tena matukio kama hayo. Lakini vile vile naweza kusema kwamba hata waamuzi wenyewe wanaonekana kwamba hawazingatii ama kuna kanuni fulani ambazo hawazielewi vizuri. Hiyo ni changamoto kubwa sana katika mechi mbalimbali zilizochezwa kwenye Champions League. Inaonekana kuna kanuni za mpira ambazo hata waamuzi wenyewe hawajazielewa vizuri ama hawajazizingatia vizuri. Hapo ndo kuna tatizo kubwa zaidi ambayo huwa inaleta uzushi katika mechi mbalimbali za soka.
Nikuje kwako Abula, na je, kuna haja ya kuwa na mifumo huru zaidi ya usuluhishi wa maswala ya spoti ama utata kama huu, yani dispute resolution barani Afrika, katika tuwe na mifumo bora zaidi?
Naam, ipo haja maanake sasa Senegal wamelazimika kwenda katika kama ya kutatua mizozo ya michezo ambao mara nyingi CAF wamekuwa wakienda huko, wakipelekwa huko na kudunda kuonesha kwamba kuna mapungufu katika sheria na uendeshaji wa soka barani Afrika. Kwa hiyo ipo haja kama alivyosema Romario, ipo haja sana ya kwenda chini, kurudi tena kwenye meza kama alivyotoa uamuzi kwenye meza, warudi kwenye hiyo hiyo meza na waangalie upya sheria na kuzikarabati ili angalau soka iachwe kuwa soka, isiwe soka inachezwa katika vyumba, bali inachezwa na hii ndio jambo ambalo limefanya soka imekuwa miongoni mwa michezo ambayo inaendelea kote duniani. Maanake hakuna aliye mkamilifu. Katika mechi nyingi tumeshuhudia makosa yakifanyika, na lakini makosa yale hayaji kuwa yanaleta mjadala kama hili kosa ambalo limefanyika wakati wa AFCON.
Hamisa, je, CAF inapaswa kufanya nini sasa kurejesha imani ya mashabiki liwe liwalo, uamuzi ambao utafuatia baada ya hili?
Na I think CAF ambacho wanapaswa kukifanya sasa hivi, CAF wapo kwenye mazingira magumu sana, na kwangu wala kanuni sio tatizo. Tatizo ni usimamiaji wa hizo kanuni, kwa sababu shida kubwa iliyokuwepo ndani ya CAF, baadhi ya mataifa kuwa na nguvu kuliko mataifa mengine, hasa ya mataifa ya kaskazini. Wote tutakumbuka hapa nyuma, ambaye alikuwa na influence kubwa sana kwenye CAF alikuwa Misri. Sasa hivi kidogo imehamia kwa Morocco baada ya kupata mtu pale juu ambaye anawasimamia wao na kuyapigania maslahi ya kwao wao. Ikiwa inatokea taifa moja linakuwa lina nguvu kuliko mataifa mengine, hapo inayokuwa na shida tena sio kanuni, ni hayo mataifa. Na mwisho wa siku sasa, kwa sababu hizi kamati zinakuwa ni vyombo ambavyo ni huru na pia katiba yenyewe inamnyima hayo mamlaka rais wa shirikisho moja kwa moja kuweza kuwa na maamuzi, yeye mwenyewe anapelekewa ujumbe. Basi kinachopaswa kufanyika sasa hivi ni uwajibikaji kama ambavyo inatakikana katika kanuni hizo na katiba pia ya CAF, kwa sababu kama hakutakuwa na uwajibikaji, kama kutakuwa kuna hisia za kupendelewa, ina maana matukio kama haya hayawezi kuisha. Hata leo hii tuondoke tuende FIFA, tuwaombe FIFA tusaidieni kutunga kanuni, hakuna chochote kitakachotokea, kwa sababu bado matatizo yatakuwa ni yale yale kila siku, kama hakutokuwa na accountability baina ya viongozi wa CAF ambao wako pale ambapo sisi tunawaangalia wao waweze kutuongoza sisi.
Nadhani tukuje kwenu nyote sasa. Nikianza na wewe Romario, nini kifanywe kubadilisha hali? Kwa sababu hewa ambayo inapuliza si nzuri, mashabiki wanalalamika, wachezaji wanalalamika, Senegal wamesema hawarudishi kikombe. Nini kifanywe? Kwa sababu michezo mingine inakuja, kuna maandalizi ambayo yanaendelea Afrika Mashariki ya AFCON.
Kwanza haya matokeo yaliyotolewa na CAF yanaonyesha kwamba kuna mapungufu na kuna kazi kubwa sana ya kufanya. Wanatakiwa kukubali makosa yao ili iwape fursa kubwa zaidi kuweza kurekebisha makosa yaliko kwenye sheria na kanuni.
Abula, suluhu iko wapi?
Suluhu nadhani ni CAF, uongozi wa CAF nadhani kunafaa kuwa na uwazi, kuonekana uwajibikaji na vile vile nafasi pia kwa wote. Maanake ukiangalia CAF, kumekuwa na malalamishi kwamba CAF muundo wake unaegemea sana kaskazini mashariki.
Kwangu kwenye hili jambo lilotokea lazima kuwe kuna suluhu mbili. Lazima kuwe kuna suluhu ya muda mfupi na ya muda mrefu, kwa sababu suluhu ya muda mfupi ni kwa ajili ya kupunguza haya machafuko au mzozo au kupooza au mzozo ambao umetokea hapa katikati. I think CAF wanachopaswa kufanya ni kuwa wapole.
Hawapasi kwenda kwa pressure, kuwa pressurize Senegal kurudisha hilo kombe, kwa sababu kuna namna ambavyo wataanza kufikiriwa na wadau mbalimbali wa soka Tanzania na hapa duniani kwamba labda kuna hisia pia hata paka za rushwa kwenye shirikisho pale. Wawape Senegal haki yao ya kupinga hayo maamuzi ya kwenda kukata rufaa. Wawe wapole, wasubiri maamuzi ambayo yataamuliwa. Suluhu ya muda mrefu ni kama nilivyoongea moja kwa moja toka mwanzo, kuwe kuna uwajibikaji na kuondolewe hizi hisia za upendeleo. Huu ni msimu wa tatu kombe la WAFCON la kwenda kuchezwa Morocco. Na ili na CAF wanadhihirisha moja kwa moja kwamba wao kuna namna fulani ambavyo wanawategemea sana Morocco, kwa sababu haiwezekani Morocco agome kuandaa mashindano. Zipo nchi nyingine kama South Africa wako tayari muda wote, then nyinyi msimamishe muda wa mashindano mpaka sijui Juni, Julai huko, wakati kuna mataifa mengine yangeweza kuhodhi hayo mashindano. Kiukweli hapa katikati kuna namna ambavyo CAF na Morocco wamekuwa wanahusiana moja kwa moja. Hiki kitu lazima wakizime.
Asante, shukran nyote kwa mchango wenu. Na wanasema mpira udunda, na ulidunda kwa dakika 90, ukaongezwa nyongeza na hatimaye mshindi akatangazwa, lakini hilo likabatilishwa na akapewa mwingine. Lakini hata hivyo tutasubiri kuona kile kitachotokea baada ya Senegal kuweza kukata rufaa dhidi ya kesi hiyo. Na kufikia hapo, msikilizaji, ndipo tunafika tamati. Nimekuwa naye Romario Gakuba, mchambuzi wa michezo kutoka Rwanda, na nimekuwa naye Hamisa Abdurahman, mchambuzi pia wa spoti kutoka Tanzania, na Abula Ahmed tumekuwa naye Nairobi, na ni mchambuzi wa spoti na mwanahabari. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha matangazo haya, naitwa Victor Kenani. Weekend njema.